Jamani, mambo vipi? Mimi ndo Msukuma wa kwanza kupanda ndege na Rose Muhando. Makofi kwangu na msitake unafiki. Hilo sitaki kabisa umbea. Nimepanda ndege moja, nina mbute mbili na viazi na nina maziwa ya mtindi. Msiniulize. Kwenye ndege sasa, muda wa kula hujafika, mimi kielele. Na mbute nimeshazoea mabasi ya Msalala, naomba mkate, naomba juisi, naomba mua. Kwenye basi hiyo imenikosti kwa sababu nilikuwa bado kuna kitu sijakipokea. Umeona huo ung'ong'olo? Ah, si umeona huo ung'ong'olo? Mimi nataka tusaidizane kitu kimoja kwa sababu hapa tumekuja kwa namna hii. Mgeukie mwenzio mwambie acha ung'ong'olo wewe. Sasa nyie mtanisaidia kitu kimoja kwa sababu hapa najua kuna watu hapa wanasumbuliwa na mambo mengi. Uongo uongo. Haya, kuna watu haka mlali usiku, nimejuaje? Ah.
Joto la mkesha.
Kuna watu haka mnakulaka manyama usiku, nimejuaje mimi? Hamaka watu ambao haka mnashindwa kulala, kazi umbea kuchungulia madirishani kwa watu, nimejua. Ah, sio mimi, ni joto la mkesha ndo linanijulisha. Hii haya. Hamaka watu wanatoa mimba afu wana jamani, hamaka hao watu. Mimi nimejuaje? Haya, hamaka watu ambao wanabeba mimba zinatoka. Sio mimi.
Joto la mkesha.
Ndo lenyewe limefanya nikajua. Sasa tunasaidizana kitu kimoja, mwambie mwenzio ng'ong'olo, tunasaidizana kitu hiki kimoja. We kazi yako ni kusema tu nyonyoa, umelipia kwani kodi? Si hamna? Kazi yako ni kusema nyonyoa. Si ndio? Tunaenda. Shoni hii hapa, mtaelewa tu. Unakuta kabinti kanabeba mimba alafu kanatoa Yesu. Unakuta mtu analala anaota anakula nyama Yesu. Unakuta mtu kupana ungo ndo kazi yake Yesu. Amaka traffic hewani lakini mwenzio ana gari Yesu. Unakuta mtu anakalia umbea kwenda kumsengenya mwenyewe Yesu. Sasa unakuta mtu mbabe mtu na mume wake wanalala mzungu wanne Yesu. Unakuta mtu umekaa naye hapo na kuambia na kuangalia kwa jicho la nane Yesu. Sio mimi, sio mimi, ni Yesu.
Joto la mkesha.
Ni mimi kwani? Ni Yesu. Kazi yake ni kunyonyoa. Fanya hivi, nyonyoa ni hivi jamaa. Iwa jameni. Wape hii. Haya.